Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga tayari wameshaanza maandalizi ya kambi kuelekea msimu ambao unafuata. Licha ya baadhi ya wachezaji kutofika kwenye mazoezi, lakini tayari uongozi wa klabu ya Yanga wameweza kuweka wazi wachezaji wa kigeni ambao watahusika kwenye mchezo kwenye michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao pamoja na michezo ya kimataifa. Tayari wametangaza orodha ya wachezaji wa kigeni ambao watahusika moja kwa moja kuelekea msimu ujao. Na hapa ni orodha ya wachezaji hao ambao watahusika. Golikipa Djigui Diarra yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwepo ndani ya Yanga msimu ambao unafuata. Golikipa huyu kutoka Mali, tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia namna alivyokuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita. Lakini pia Juma Shaban kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naye pia ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ambao unafuata. Wakati huo pia Joel Lomalisa Mutambala tayari pia naye yupo kwenye orodha ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao watahusika msimu ujao. Lakini pia fahamu Lomalisa Mutambala ni ingizo jipya ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Yannick Bangala naye pia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni beki pamoja na kiungo huyu, hivyo ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati huo pia Gael Bigirimana, usajili mpya huu kutoka huko nchini Burundi, naye ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati huo pia Khalid Aucho, kiungo huyu kutoka huko nchini Uganda, ataendelea kuwepo msimu ambao unafuata ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Jesus Duka Pelemoloko kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ataendelea kuwepo kwenye kikosi. Wakati huo pia Lazarus Kambole ataendelea kuwepo naye kwenye kikosi, ni mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Fiston Kalala Mayele yupo kwenye orodha licha ya taarifa kwamba anaondoka, lakini klabu ya Yanga imeweza kuthibitisha mshambuliaji huyu mzee wa kutetema msimu ambao unafuata atakuwepo ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Stephane Aziz Ki, usajili mpya huu kutoka huko Burkina Faso, Burkinabe. Stephane Aziz Ki, moja ya sajili ya kubwa zaidi ndani ya upande wa klabu ya Yanga ambayo ilitajwa zaidi. Wakati huo pia Bernard Morrison kutoka nchini Ghana, hivyo naye ataendelea kuwepo yeye baada ya misimu miwili kuchezea ndani ya klabu ya Simba ataendelea kuwepo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kutambulishwa na klabu ya Yanga. Heritier Makambo Ebeneza naye pia atakuwepo ndani ya kikosi. Heritier Makambo tunafahamu pia kazi yake ilivyo na tunafahamu pia ubora wake. Hivyo kwa upande wa wachezaji wa kigeni, na hiyo ndio orodha rasmi ambayo nimeweza kukutajia. Unadhani ni mchezaji gani wa kigeni ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga ulikuwa naamini kwamba huenda angesalia? Mfano Chico Ushindi ambaye kaondolewa, lakini pia tunafahamu kwa upande wa Yacouba Songne naye pia amesepa ndani ya timu. Lakini pia Saido, yeye ndiye mchezaji wa kwanza kabisa wa kigeni kuondolewa ndani ya kikosi hicho kutokana na masuala binafsi ya kimkataba. Kwa wachezaji waliosalia unadhani watakuwa na mchango kiasi gani ndani ya kikosi cha Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.